Mtazamaji wa M15 TV, mkutano umemalizika hapa kwenye ukumbi wa Julius Nyerere ulioko Posta, ambako leo kulikuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa Simba Sport Club, na kama ambavyo unashuhudia sasa hivi wanachama ambao walijitokeza kwenye mkutano huu wakiwa kwenye foleni kwa ajili ya kupata chakula baada ya kumalizika kwa mkutano huu salama salmin. Muda huu sasa tupate kusikia machache kwa wanachama wa Simba Sport Club ambao walikuwepo kwenye mkutano huu wakishuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, yale ambayo yamezungumzwa humo kwa upande wao wanayazungumziaje. Tumeona wana Simba wametoka na furaha kweli kweli kwenye mkutano huu wa mwaka 2024. Wako hapo wana Simba, tutazungumza nao. Kwema?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Mkutano umeendaje?
Mkutano umeenda vizuri. Kimsingi kama tunavyosema Simba mara nyingi huwa tunakuwa tumejipanga katika mambo yetu. Kwa hiyo ajenda ambazo zilikuwa ziko mezani tumezichambua, vipengele ambavyo tuliona vina ukakasi tumevichambua, tumeviweka vizuri. Na hapa
Kila kitu kimekwenda vizuri.
Kila kitu kimeenda vizuri. Na hapa unavyoona sisi tumetoka Iringa. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba Iringa. Kwa hiyo huu mkutano haujahusisha tu watu wa Dar es Salaam, umehusisha mikoa yote Tanzania nzima na matawi yote. Kwa hiyo tumeshuhudia yale yote mabadiliko ambayo tulisema kwamba yanahitaji mabadiliko, yote tumewafanyia kazi. Lakini zaidi mwekezaji Mo Dewji leo ameonyesha namna gani amerudi sasa upya. Na umeona pale kwenye bajeti ya mwaka 2024-2025 kwamba bilioni 7 tayari zishawekwa katika kwenye akaunti ya Simba.
Kwenye account.
Kwa hiyo hayo yote ni kuonyesha namna gani tunaenda na mambo yetu vizuri ndani ya msimu huu ujao. Kwa hiyo watu watashuhudia mambo mengi sana mazuri.
Wategemee mazuri.
Mazuri mengi sana sana. Nikwambie tu kwamba hii Simba watu wanavyoiona wanaichukulia poa, lakini niseme tu mabadiliko yaliyofanyika ya wachezaji wenye umri mdogo, lakini pia wachezaji wenye talent. Zaidi tunategemea tufanye makubwa kwenye msimu huu na misimu mingine inayokuja, kwa sababu tuna watoto wazuri na watoto wote ambao tunaamini kabisa watatupa matokeo mazuri sana kwenye misimu inayokuja.
Mwenendo wao sasa, watoto ambao unawazungumza bila shaka ni wachezaji wenu.
Naam.
Unauonaje?
Mwenendo ni mzuri. Nadhani wewe umeona viwango vyao kwenye mechi sio tu hizi za ligi, hata kimataifa. Tumeweza kumtoa Al Ahli Tripoli kwa sababu alikuwa ni kwanza niseme mpinzani wetu kisiki kabisa. Tuliweza kumuondoa kwa goli 3-1. Na hiyo ni ishara tosha kwamba tunakuelekea kwenye makundi, wajiandae. Sisi tunasawazisha, tuna mpango tulionao kwa timu hii ni kwamba ni lazima tuhakikishe kombe la shirikisho tunalinyakua, tunalileta ndani ya nchi ya Tanzania. Hiyo ndio ishara tosha tuliyoionyesha kwa Al Ahli Tripoli, kwa sababu alikuwa ni mpinzani wetu mgumu na mpinzani wetu wa kufana kabisa na kiwango kizuri kwamba tunajipima vipi.
Bila shaka kesho ni tarehe 7 na ndiyo siku ambayo watakwenda kupanga makundi kwenye michuano yote klabu bingwa, lakini pia shirikisho. Tutegemee nini kwa wana Simba na mnategemea mpate nani ambaye mtakutana naye kwenye hatua ya makundi?
Sisi mpinzani yeyote tunamhitaji. Tunajua kwenye shirikisho wapo wapinzani wazuri tu wagumu ambao wapo. Na timu hii niwaambie tu kwamba shirikisho ndo kutamu zaidi, kunavutia kuliko hata Champions League.
Klabu bingwa
Ukiangalia yani shirikisho ndo inafuatiliwa zaidi kwa sasa, ndio kwa sababu ya wapinzani waliopo.
inavutia zaidi.
Yani Al Ahly na wengine wote malije wale wakubwa wale ambao ni visiki wa soka ndani ya bara ya Afrika, wote wako Champions League. Lakini yani kitendo cha Simba kwenda shirikisho, naamini kabisa wanapumua, kwa sababu Ahly anafahamu kabisa huwa akitua Dar es Salaam achomoe. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba kwenye msimu huu hawa wapinzani ambao wametuletea sisi tunatamani tupangiwe na yoyote yeyote tu, wamlete Zamalek kama sikosei ndio yupo shirikisho.
Twale Ahly ujue akachukua ubingwa.
Amemtoa na kwenye ile kafu dabi, si ndio? Lakini nikwambie tu kwamba akitua ndani ya uwanja wa Mkapa au akitua ndani ya nchi hii ya Tanzania, ajue amekwisha. Na sisi ndio tunatamani tupangiwe naye, tumalize naye shughuli mapema kabla muda hujaenda.
Nikushukuru sana.
Ya, asante sana.